Tactical plan ambayo tulikuwa tumeweka kwa hiyo siku. So I think ma players wangu wame learn from this. Nafikiria wachezaji wangu vile jinsi ambavyo walikuja katika ile mechi walirudi kama ni wasafi, eh? Wote uniforms zilikuwa safi, however, so tume learn so quick. Hiyo ndio ya kwanza najaribu kusema. So usajili wangu kwa matumaini ya Mwenyezi Mungu niko na wachezaji wazuri. Ila lazima tujue kuwa kuna tofauti wakati sasa hivi ukicheza katika top 4, kwa sababu katika ligi yetu kuna tofauti wakati unacheza namba 1 mpaka namba 4, namba 4 mpaka namba 8, namba 8 mpaka namba 12, namba 12 mpaka namba 16. Sasa hivi Coastal Union haiko tena katika namba 12, 16, iko katika top 4. So mimi kama kocha najua potential ya wachezaji wangu, wako na uwezo. Ile mechi ya Azam naweza kusema ilikuwa ni a sloppy game for us. Hatukupeana ushindani ambao unafaa, lakini sisi tunasema kama Coastal Union, kama wagosi wa kaya, tugange yajayo. Na kuganga yajayo ndo nataka kuyazungumzia sasa hivi. Namba 1, tunashukuru Mwenyezi Mungu tunaweza cheza ngao la jamii. Ndio kwa maana nafurahia sana hii competition kwa sababu inatupea sisi makocha fursa ya kuona timu langu linakuwa vipi nikielekea shirikisho. Naweza kuhakikishia kuwa timu ambalo lilicheza mechi na Azam itakuwa timu tofauti sana kwa mechi ya kesho. Third, Simba of course nimeona wakicheza mechi yao na Yanga na think uliona ubora wa wachezaji wao jinsi ambavyo walivyo. Of course pia wako na condition kama yangu, kwa sababu mimi niko na squad mpya. Ukiangalia tunasema kwa lugha ya Kimombo, nikiweka wachezaji wa 6 wapya katika starting lineup, tunasema 65% ya timu ni mpya. So team cohesion itakuja wakicheza competitive match. Tumecheza mechi moja competitive against Azam, tumeona yale yote ambayo yamekuwa pale. Kesho tuna face Simba. Of course Simba pia wako na the same condition, wako na 65% ya wachezaji ya team mpya. So sisi both of us bado hatuna ile team cohesion. So reality ni sometimes individual brilliance itasaidia kesho. However, najua na face Simba ambayo wanacheza na intensity ya juu zaidi. So kwa sasa hivi sisi kama Coastal Union tunataka tukuwe na ushindani ambao unaeleweka, na pia ukitaka kutujua vizuri tazama goli letu la pili. Ndio tusisahau, ndio niliconcede. Mimi nakubali haraka sana. Tuliconcede yale mabao ambayo mengine na think ni sloppy mistake zetu. However, ukiangalia bao yetu ya pili tactically inaanza qualify kama one of the best goals for the season. So hayo ndio realities ambayo naleta kesho kuface against Simba. So sisi tuko na uwezo. Rallying call kwa timu yangu, niko na wachezaji wazuri, nataka walete A game yao kesho ndio kusudi watu wa understand, kwa sababu kwa football watu wana judge kulingana na jinsi wanaona timu inatumika. So mimi nafikiria wachezaji wangu ile capacity yao kwa mechi ambayo iliyopita walitumia only 40% capacity. So wakiweza sukuma vizuri tupate hata 60% katika mechi, nadhani mtaona muundo tofauti zaidi.
Swali moja la mwisho kwa kocha David Ouma.
Mimi ni one of the courageous coaches. Hakuna kitu ya kupanga. Reality strategies, good tactics na ile wachezaji football. Unajua football ina change. Before ulikuwa unaambiwa vile umesema, umeniuliza kuhusu mabadiliko, nataka kueleza vizuri. Kitambo mabadiliko ilikuwa mchezaji anaambiwa chukua chance. Ukipata chance yatumie vizuri. Of course nimesha learn very quick from the previous game. So football ya sasa inasema ni choices. Ni kocha ata choose personnel ambao watatusaidia kwa mechi ambao tunacheza kesho. So kwa sasa hivi tuta make choices, na ukishachukua choices zenye tutaweka kesho ituweke nafasi bora ya kushinda mechi. Of course mnaona Simba, nimeanalyze mechi yao na Yanga, walikuwa na mechi nzuri of course. Results ya kudraw na kupoteza, hayo ni reality ambayo ziko katika football. Lakini reality ni sasa ni jinsi ambavyo tuna progress mechi yetu. Ndio kitu ambalo mimi kama kocha na emphasize sana. Na that's why na concentrate sana na timu yangu, kwa sababu kwa sasa hivi jinsi ambavyo nimekueleza, nili make choice ya kuweka wachezaji 6 wapya na 5 ambao nilikuwa nao, kwa sababu pia wachezaji wangu wengine wame make transfer, kwa sababu football pia ni business. Kuna sometimes kama kocha anataka nikuwe na mchezaji lakini kulingana na mazingira no. However, wale wachezaji tumeleta kwa team ni wapya. So maybe the intensity ya ushindani ambao tuko nao hapa, kwa sababu ligi ya Tanzania ni one of the best in Africa na also ina push at 36 in the world. So ni wachezaji wangu kenye wamelearn, kwa sababu katika football Tunasema football problem inasuluhishwa na mchezaji. Mimi kama kocha na plan strategy na plan tactics, sasa ni mchezaji aweze kuleta A game na alete uchezaji wake. So Coastal Union ya kesho ni timu ambalo tunataka kuona jinsi ambavyo intensity ya Simba iko, tunataka tukuwe na hiyo capacity ya kumanage, ndio kusudi tukienda shirikisho tayari watu wako na imani na timu na face. So sisi hatuta panic, kitu muhimu tu unapea Union tulifanya kazi kwa bidii tukajipata katika hii ngao ya jamii. Swali ni kama ingekuwa hatuchezi hii ngao la jamii tungekuwa tunafanya nini sasa hivi? So far bado niko proud of my team, proud of my players, proud of my management that sisi kesho tuko na fursa ya kucheza mechi nyingine ahead of shirikisho. Na kitu mimi na promise fans, usikufe moyo mapema. Kutangulia vibaya haimaanishi season itakuwa vile. Yes, so every time vitu za change ni given. Lakini any coach in the world atakueleza hivi. After defeat, we want to bounce back. This is the reality. After defeat, we want to bounce back. If it is against tomorrow, fine and well. If it's not against Simba, we have to keep on trying. But the reality is, we put our best foot forward to compete at this level. Singependa turudi nyuma.
Kesho dhidi ya Simba Sports Club.
Asante sana, nashukuru Mwenyezi Mungu. Na kwanza tuliweza kusafiri vizuri kutoka Zanzibar mpaka tukafika hapa Dar es Salaam kwa kusudi ya third place playoff.